Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino kumchukulia hatua za kinidhamu mtendaji wa kata ya Manchali Waitara Wambura ambaye alionekana amelewa muda wa kazi, kitu ambacho ni kinyume na sheria na kanuni za utumishi wa umma. Senyamule ametoa maagizo hayo wakati alipofanya ziara ya kikazi wilaya ya Chamwino, ambapo alishangazwa kumkuta mtendaji wa kata hiyo akiwa amelewa na kushindwa kutimiza majukumu yake.
Nataka taarifa, huyu mtendaji yuko salama? Mtendaji wetu wa kata? Kwa sababu haiwezekani kuna uongozi mkubwa hapa unakuja kwake. Mwenyekiti wa halmashauri tu akija ni mkubwa wake, mkurugenzi tu akija ni mkubwa wake, yuko katibu tawala, yuko mkuu wa wilaya, tena yuko na mkuu wa mkoa. Alafu mtendaji anakuja kwenye mkutano amelewa, lakini muda aliolewa ni muda ambao hatakiwi kunywa pombe, na yeye ni mtu mwenye dhamana ya kusimamia wananchi wasinywe pombe kabla ya muda uliokusudiwa ambao ni saa 10, ambayo hata sasa haijafika. Pombe inaanza kunywewa saa 10 kisheria. Kabla ya saa 10 kila mwananchi aende akafanye kazi kujipatia uchumi. Lakini huyu ni mtendaji, tunataka asimamie wengine, anakuja akiwa amelewa. Nataka huyu mtendaji, naagiza kwanza asimamishwe akiwa anafuatiliwa. Hatuwezi kuwa na watendaji wa namna hii afu nategemea hapa mahali papate maendeleo na mtendaji ambaye hajitambui. Hii ni dharau, huu ni ujinga na huu ni udhalilishaji wa serikali. Yaani kitu kimeniudhi, nasema hivi mtu anadhalilishaje serikali namna hii? Hatuwezi sisi viongozi tuko hapa tufumbie macho, hatuwezekani. Kama ameshindwa kujisaidia mwenyewe kwa kulinda nidhamu yake, asitake sisi tuwe sehemu ya kumsaidia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niseme mambo mawili. Mkurugenzi utafanyia kazi hilo na nipate taarifa. Huko mtindo tukiagiza saa nyingine na kesho anauza mtendaji bado yupo, hajachukuliwa hatua. Wananchi wanasema mkuu, hata maagizo yako hajafanyiwa kazi. Sasa nitaifuatilia sababu yeye ameshindwa kujisaidia mwenyewe, hana mtu wa kumlaumu. Ndugu zangu, yako mambo mawili naomba nikazie. La kwanza ni swala la elimu. Limesemwa hapa kwa kiasi kidogo, lakini niliseme angalau kwa ukubwa wake. Swala la elimu limefanyiwa kazi kuliko sekta kati ya sekta nyingi ambazo serikali imefanyia kazi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka uzito wa kutosha kwenye swala la elimu. Amejenga miundombinu hapa tumewatajia. Hakuna nafasi aliyoiacha kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi, lakini lengo lake Watanzania wapate elimu, watoto wa Tanzania wapate elimu, wapate ujuzi, wapate maarifa, ili nchi hii ya Tanzania tunayoiongea leo, baada ya miaka 10 sisi tumezeeka na wengine, watoto wetu hawa waweze kuiendeleza nchi yetu, kukuza uchumi, lakini Tanzania iweze kushindana na nchi nyingine duniani katika maendeleo. Bahati nzuri sisi katika enzi zetu, wazazi wenzangu, ulikuwa unakaa huna elimu, unaweza kula maisha mazuri kutokana na nyakati tulizoishi. Lakini nyakati za watoto wetu, mambo hayo ukimwacha mtoto wako hana elimu zitakuwa ni ngumu. Na mtoto wako atakuja kukuambia hivi, mama, wenzangu wanaenda shule, mbona mimi hukunisisitiza niende? Wewe utamwambia mbona mimi sikusoma naishi, si ndio? Lakini nyakati tulizoishi sisi hazifanani na nyakati watakazoishi watoto wetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi kujenga miundombinu ya elimu.